Yes, bwana, karibu tena katika updates kupitia The Highlands Creation East Africa, na mimi ni Southboy na kujuza hii story ambayo inamhusu Wizkid pamoja na tuzo za kimataifa, hasa tuzo zinazotokea nchini Marekani, ambapo kuna story ambayo imekuwa ikienda viral muda huu kuhusiana na swala zima la Wizkid kutokuwa nominated katika tuzo kubwa, lakini hata ikiwa nominated inakuwa tu ni collab ambazo amefanya na wasanii wakubwa ambao wamekuwa nominated. So what's up? Nataka leo nikupe kiini chanzo cha haya yote kutokea katika career ya muziki wa Wizkid mpaka kutokuelewana na waandaaji wa tuzo kubwa za muziki duniani. Hapa nazungumzia Grammy, BET na wengineo. So what's up kuhusiana na story hii? Southboy niko hapa na hii ni The Highlands Creation East Africa. Hakikisha kwamba umesubscribe hapa, lakini pia hakikisha umelike pamoja na comment ili tuende sawa. Now tukirudi katika story yetu, zimefanyika tuzo za Grammy hapa mwanzoni kabisa mwezi huu wa pili mwaka 2024, na of course Davido kwa mara ya kwanza ameingia na categories tatu, Asake ameingia na category moja ya Star New Blood kabisa hii, lakini pia Burna Boy na yeye pia aliingia, lakini contrary to vile ambavyo tulikuwa tunafikiria, watu wote hawa walipigwa chini na wakufanikiwa kushinda tuzo hizi. Now maneno wamekuwa wengi wengi wakilaumu kwamba Grammy zimewatumia watu na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini hiyo ni story ya siku nyingine. Story ambayo nataka tuzungumze hapa ni story inayomhusu Wizkid na kutokuelewana na hawa jamaa, ambapo mashabiki wengi wamekuwa wakiwalaumu ya kwamba kwa nini usifuate mfano wa Wizkid ambaye yeye aliamua kutemana na hizi mbanga za masuala mazima ya nominations, masuala mazima ya tuzo na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu hawa jamaa ni kama hawathamini na hawaheshimu game ya muziki wa Afrika pamoja na wasanii wake, na hii ni kutokana na mambo ambayo yanawafanyia wasanii hata wakiwa nominated. Mfano mzuri ni Davido, katumika sana kupromote Grammy, lakini at the end of the day jamaa hajashinda hata kipengele kimoja. Now tukirudi nyuma katika story hii tupate chanzo kwanza cha Wizkid, kwa nini haelewani na hawa jamaa. Mwaka 2015 BET walikuwa wamenominate Wizkid katika moja ya kipengele ambacho ilikuwa anawania tuzo hiyo. Kipindi hicho Wizkid ni wa moto sana, anafanya poa na vitu vingine kama hivyo, lakini cha ajabu ni kwamba Wizkid yeye alienda Twitter katika ile siku ambayo walikuwa wanaenda kufanya ugawaji wa tuzo hizo. Sasa ni kama kesho yake zinaenda kugawiwa tuzo. Siku ya leo Wizkid aliandika tweet ifuatayo. Nitakusomea kwanza kwa Kiingereza after nitakutafsiria hapo kama utakuwa haujaelewa vizuri. Wizkid alisema hivi, alitweet hivi, hii inaitwa X sasa hivi. "I love you all for what you do for black entertainment worldwide. I respect the fact you guys do this every year. I know it's not easy. I understand." Twitter ikuishia hapo, ikaendelea kwamba "But I won't be attending your pre-shows and nominee parties if I'm getting the award at 10 a.m. before the main show." Hiyo ndio ilikuwa mwisho wa tweet yake Wizkid. Tweet hii inamaanisha nini? Tweet hii inamaanisha kwamba Wizkid anawapenda wa jamaa wa BET kwa sababu wanakifanya kitu hichi kikubwa sana kwa ajili ya watu weusi duniani kote, jambo ambalo lilikuwa limesahaulika kwa dunia ya watu weupe na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia anaheshimu sana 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 kwa sababu hii inafanyika almost kila mwaka sasa hivi, na BET ni kati ya tuzo ambazo zina umri mrefu kidogo ukifanisha na Grammy ambazo zina miaka 60 na mbanga zingine kama hizo. Na pia anaendelea kusema kwamba anajua kwamba si rahisi kuifanya hii kila mwaka, na anaendelea kuheshimu sana na anaelewa kwamba wanapitia magumu mangapi kuhakikisha kwamba tuzo hizi zinafanikiwa kwa ajili ya kuendelea kumpa chance mtu mweusi atambulike katika dunia katika vile vitu ambavyo anavifanya. Lakini Wizkid aliambia kwamba hatokuwa anaenda kwenye show zao, yani hatoatendi ama hatohudhuria ugawaji wa show hizo kwa sababu wao wasanii kutokea Afrika katika hizi tuzo za BET wanagawiwa tuzo katika zile pre-show, zile vishow vile vya mchana mchana hivi asubuhi na nini kuelekea usiku wa manane ambao tuzo zitakuwa zinatolewa pale stejini katika ile main stage, au sio? Lakini pia ukiachana na hizo pre-shows za asubuhi na vitu vingine kama hivyo, kuna hizi nominee parties ambazo wale wote walio nominated wanakutana hapo pamoja kuweza kuvibe na kujuliana hali na ku create network na vitu vingine kama hivyo. So hii ni kwa nominees two parties. Na hapa pia tuzo huwa pia zinakuwa zinatolewa kwa wasanii kutoka Afrika, au sio? Wizkid yeye analaumu hili jambo kutokana na kwamba wasanii kutokea Afrika wanapewa tuzo asubuhi na mapema, au sio? Wanapewa tuzo asubuhi na mapema, wanapigwa tu picha, then kwenye ile main event ambayo ndio usiku wa manane inafanyika, wasanii kutoka Marekani na wenyewe pia wanakuja pale wanachukua tuzo zao nini. Waafrika walikuwa hawapewi chance ya kupanda katika hiyo stage kwa sababu tuzo wameshapewa 10 am asubuhi, kama ambavyo ameandika Wizkid hapa, kwa kwamba na huo ndio ulikuwa ugomvi ama chanzo cha ugomvi wa Wizkid kutokuelewana na hawa jamaa, kwa sababu it's like kama walikuwa wanawatumia, lakini at the end of the day wanakuwa kama vile wanawadharau na wanawashusha thamani, kitu ambacho Wizkid alisema hatakubaliana na hilo kamwe, na ndio maana mpaka leo hii ukiona Wizkid amekuwa nominated hawezi kuposti, hawezi kufanya lolote juu ya hilo. Yeye atakachokifanya ni kushow appreciation, then baada ya hapo anaachana nazo, hataki masuala ya nominees wala nini. Na ndio maana Wizkid kwenye tuzo za BET amekuwa mchache sana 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 na hata hizo tuzo za Grammy amefanya kazi poa. Mwaka juzi aliachia albamu yake ya Made in Lagos. Sidhani kama Wizkid alishakuwa na album bora kwenye career yake ya muziki kama ile ambayo ilifanya poa, lakini at the end of the day Wizkid hakuwa nominated. So that's what's up kuhusiana na tuzo za hizo za BET na kugombana na Wizkid na vitu vingine kama hivyo. Endelea kusubscribe hapa na kulike pamoja na comment ili usipitwe na mastori kama haya. Hii ni The Highlands Creations East Africa. Pitia katika channel yetu upate kujua mengi zaidi kuhusiana na story hizi za burudani. Karibu sana and thank you so much kwa kusikiliza.